Basi nawashukuruni sana ndugu zangu kwa kuandamana nasi katika mtandao huu uitwao Paul Muya katika Facebook na Paul Muya Mkulima katika TikTok na Biblia Nguzo la Ulimwengu katika YouTube. Mtandao huu umekuwa hewani kwa miaka karibu 3 hivi, na haja yetu ni kuhubiri neno la Mungu, hasa tukilenga Waislamu, hasa Waislamu na pia Wakatoliki. Nasema Wakatoliki kwa sababu Waislamu na Katoliki ni dhehebu moja. Tumehubiri mara nyingi na tukasema hivyo na tukaweka ushahidi, kwa sababu aliyeanzisha, mwanzilishi wa Uislamu alikuwa ni padri wa Kikatoliki. Padri anaitwa Waraqah bin Nawfal. Alikuwa ni jasusi ambaye alitumwa kutoka Vatican na jopo la maaskofu, akatumwa na binamu yake anaitwa Adija waende Uarabuni kwenda kuanzisha dhehebu la Kiislamu. Na ndio unaona mambo mengi ya Kiislamu na ya Kikatoliki yanafanana. Nimesema hayo nikarudia, lakini kwa wale ambao hawajakuwa pamoja nasi, naomba nitaje tu kwa ufupi kisha niendelee pasipo kuharibu wakati. Wote wawili hao wanatumia tasbi, yani rosary. Wote wawili wanatumia maji ya baraka ambayo si maji iliyotajwa kwenye Biblia, ni maji ambayo yamejaa mashetani na mapepo, majini. Wote wawili wanafunga mfungo wakati mmoja. Hao wanafunga miezi 4, Wakatoliki wanaoita Kwaresma, nao wengine Waislamu wanafunga miezi 3 inayoitwa Ramadhani, na yote inakwenda sambamba kwa wakati mmoja. Unaona, wote wawili wanaabudu masanamu. Masanamu yamejaa toka misikitini hadi makanisani ya Kikatoliki, na wao huoni ubaya wote, na Mungu ametukataza kabisa kwa mambo ya kuhusikana na uabudu wa sanamu. Hizo ni linganisho kadhaa nimewapa. Wote wawili wanatembelea milimani kwenda kuabudu michongo ambayo imechongwa huko. Unaona, wote wawili wanazungumza na maiti, na Mungu amesema mtu akifa amekufa, hakuna cha kuzungumza naye. Hati Mungu mweke mahali pema peponi, hati tunamwombea apitie toharani, hati tunamwombea apitie hapa na pale, achome kidogo kisha aingie mbinguni. Hayo yote hayapo kwenye Biblia. Wote wawili hawana uzito sana na mambo ya uchawi na ushirikina, ili mradi tu unakwenda kutubia, unatubia kisha unaingia kwenye maombi na kumwabudu Mungu ukishatubu. Lakini kuhusikana na mambo ya ushirikina, mambo ya ushetani na uganga na uchawi, wote wawili hawana tabu na mambo mengi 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 ambayo yanawaleta pamoja. Ndio nasema hao wote wawili ni dhehebu moja, na usione mbaya nikisema hivyo, ni kulinganisha tu kwa wale ambao ni wapya kabisa katika mtandao huu. Mtandao huu kazi yake ni kufikia Waislamu, Wakatoliki na pia tumeanza kufikia walokole na Wakipentekote, kwa sababu tumeona ni wengi sana ambao wako makanisani na wajue nafanya nini makanisani. Kazi yao ni kwenda kuimba, kuimba na kucheza, kuangua viuno, unaona, na kupaza sauti wakiimba entertainment, unaona, pasipo kujua wanafanya nini. Kuimba, kuimba, kuimba. Ya pili ni kutoa, kutoa, kutoa na mikutano na mikutano. Kisha wanafundishwa jinsi ya kuogopa na kuhofia mchungaji wao na mke wake na watoto, zaidi hata ya wazazi wao. Unaona, hayo ndio yamejaa makanisani, na hatutaki kusema ni makanisa yote, lakini karibu zaidi ya 50% kwa leo yako namna hiyo, hata makanisa ya kilokole, unaona. Lakini tuko hapa kwa sababu ya Waislamu na Wakatoliki, hasa hasa Waislamu. Unaona, mimi naitwa Paul Muya, mwalimu wa neno la Mungu. Tumekuwa tukifunza mafunzo haya kwa muda wa miaka 3 na sasa tumeingia katika mitandao kadhaa, tunaweza kuonekana na tunaweza kurusha matangazo yetu katika Afrika Mashariki na ya Kati, maana tuko DR Congo, tuko Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, Kenya na Uganda, na tunaendelea.
Bwana Yesu Kristo na asifiwe sana. Kwa hiyo mada ya leo ni sehemu ya kwanza, yaani toleo la kwanza la kulinganisha Yesu Kristo wa Biblia na Issa bin Mariam wa Qurani. Unasikia? Kulinganisha. Je, hao wawili ni mmoja jinsi watu wa Kristo wanavyoambiwa na Waislamu? Bila shaka sio moja. Wakristo wengi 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 wamepotezwa wakiambiwa sisi tunatambua Yesu katika Biblia tunamuita Isa, na kwa hiyo kwetu Isa ni mtume mkubwa. Unaona, Isa siyo Yesu, na tutaweka katika hili toleo la kwanza kuthibitisha kwamba Issa bin Mariam siyo Yesu Kristo wa Biblia. Kwa hiyo ukikutana na Muislamu yeyote kwambie Isa ndio Yesu, utakataa kwa hoja na kwa ushahidi tunaoutoa kwenye Qurani. Hii ndio Qurani hapa, na Qurani kuna matoleo tofauti. Kuna ya Mayunga, kuna ya Ibn Kathir, kuna Fersi Abdallah, kuna nyingi, kuna wa Daud na wengi wengi. Kwa hiyo tutakuwa tukitoa ushahidi katika vitabu vinavyokubalika, maana Biblia imetuambia tutoe ushahidi katika kila jambo tunalosema. Maana katika ulimwengu hakuna kitu watu wanabeba kwa uzito zaidi ya imani. Maana watu wako tayari kufa, waweke uhai wao chini wakilinda imani, lakini hawako tayari kufa kulinda wake zao, waume zao, wazazi wao, watoto wao, lakini kwa imani wako tayari kufa. Maana kwa madhehebu mengi yamewadanganya ati ukifa kama unalinda dini yako utakwenda peponi. Uongo. Uongo. Yaani ukijitoa kafara wewe mwenyewe ufe ukilinda imani yako, dini yako, unakwenda peponi au unakwenda mbinguni kwa sababu ulikuwa unapigania dini yako. Huo ni uongo. Usikubali. Usikubali. Hakuna mtu anataka, Mungu hataki ufe ukilinda dhehebu au dini. Maana alitoa mwana wake Yesu Kristo akafa kafara kwa niaba yetu ili tupate uzima wa milele. Bwana Yesu Kristo na asifiwe sana. Nimesema mimi naitwa Paul Muya, mkulima, mwalimu wa neno la Mungu, na nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Mimi ni mwalimu wa neno kwa mujibu wa Efeso 11 kuanzia aya ya 4. Nafunza neno la Mungu kwenye mitandao hiyo ambayo nimetaja, kama umejiunga nasi kwa mara ya kwanza. Na kauli mbiu yetu, our clarion call, ni kwamba utaujua ukweli na ule ukweli utakuweka huru. Yohana 32:8. Maana usipoujua ukweli utaangamia. Hosea 4:6. Na kwa hiyo uko hapa ili ukuweze kujua ukweli, ili siku ya kiyama itakapokwenda kufika, siku ya hukumu ikifika, usiseme hukusikia. Maana Biblia imesema na Mungu amesema ujumbe wa wokovu wa Yesu Kristo lazima ufikie kila binadamu kabla ya urejeo wa Yesu Kristo. Na kwa hiyo ndio niko hapa ili tukaweze kuleta injili ya Yesu kwanza kabisa kwa Waislamu na Wakatoliki. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ndio hii. Utakutana na Waislamu watakwambia Yesu Kristo ndio Issa bin Mariam. Naomba uchukue kalamu na karatasi, utakuwa ukitumia haya hizi kukataa, maana hao ni wawili tofauti. Na tukithibitisha ni wawili tofauti, kuna vigezo au angalizo au tahadhari ambazo tutaziweka tukiweka ushahidi. Tutaangalia mambo kadhaa ya hao wawili, Yesu na Isa, kutabiriwa kwao toka zamani na manabii wa zamani. Wote wawili walitabiriwa kama ni mtu mmoja. Je, Kurani, Biblia inasema wote wawili walitabiriwa? Tutaangalia mambo hayo.
Ya pili tutaangalia kuzaliwa kwao. Wote wawili walizaliwa namna gani? Walizaliwa wapi? Yaani yote yakifanana basi tutasema ni mtu mmoja. Unaona? Lakini si mtu mmoja hata kidogo. Nitathibitisha hapa. Tutaangalia maana ya majina yao, maana ya Isa, maana ya Yesu. Unaona? Tutaangalia pia kigezo kingine kinaitwa, je, huyu na Mungu wako na uhusiano gani? Issa bin Mariam na Mungu muumba mbingu na dunia wako na uhusiano gani? Huyu Yesu Kristo na Mungu muumba mbingu na dunia wako na uhusiano gani? Unaona vigezo ambavyo tutaangalia. Pia tutaangalia kabila lao ya kila mmoja, alitoka kwa mbari gani, kabila gani. Unaona? Tutaangalia kama wote wawili walifanya miujiza. Tutaangalia wote wawili baada ya kuzaliwa walikufa namna gani, kifo chao. Unaona? Tutaangalia pia uhai wao, maisha yao. Unaona? Tutaangalia nani kamtuma huyu, nani kamtuma huyu. Wote walitumwa na mtu mmoja. Tutaangalia mamlaka ya huyu na mamlaka ya huyu. Wote wako na mamlaka sawa ili waitwe mtu mmoja. Siku ya hukumu, huyu atakuwa amesimama wapi? Atakuwa anafanya kazi gani? Huyu atakuwa anasimama wapi? Anafanya kazi gani? Yaani Yesu Kristo na Isa. Ikiwa yanafanana kabisa, itakuwa ni mtu mmoja. Lakini kama ifanani, si mtu mmoja. Unaona? Mambo kama hayo ndio tutaangalia. Kwa hiyo tutafungua kwa maombi ili tukaweze kuendelea kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, Timotheo wa kwanza sura ni ya pili aya ni ya kwanza, ya pili na ya tatu. Inasema kwa kila jambo tukafungue kwa maombi na shukrani na dua na maombezi, ili Mungu akaweze kuwa pamoja nasi, uwepo wake ukaandamane nasi tunapoendelea kuhubiri neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru. Nasema ni asante kwa wakati kama huu. Umetulinda, ukatuhifadhi, ukatuleta kwa wakati kama huu ukiwa na sababu. Natazama na kuomba Mungu wangu ukatusamehe sote ambao tunasikiza ujumbe huu. Anza na mimi Mungu wangu, kanisamehe. Samea yeyote ambao atanisikiza ninapokwenda kufunza na kuhubiri. Tuonekanie, tushindanie, tutendee mema. Wacha neno lako Mungu likatusaidie. Uwepo wako ukawa pamoja nasi tunapoendelea na kufikia tamati. Shetani na mapepo wake na majini wasipate nafasi hata kidogo kuingilia mahubiri na mafunzo haya. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Bwana Yesu Kristo na asifiwe sana. Uwe na kalamu, uwe na karatasi. Tumesema kila kitu tunaweka ushahidi, maana Biblia imesema hivyo katika Kumbukumbu la Torati 19, hiyo ni sura 15, hiyo ni aya. Mungu anasema chochote tunachosema katika kuhubiri tuweke ushahidi, si maneno yangu tu au maneno ya kutoa kwenye barabara au kwenye mazungumzo ya watu kwenye masoko na nini na nini. Chochote tunachohubiri tuweke ushahidi, na si mmoja, mbili, tatu, nne. Ushahidi unaotosha hata kwenye mahakama unaweza kubalika. Kwa hiyo hapa tutaweka ushahidi ya kile tunachosema. Tutaweka ushahidi wa kusema Issa bin Mariam sio Yesu Kristo hata kidogo, maana ushahidi lazima tuweke. Unaona, na Biblia hiyo hiyo inasema nawe wewe unaosikiza, ukiwa una swali katika mambo haya, leta hoja zako. Unaona, uniulize swali kuhusu ninachokihubiri. Unaona, na tumesema jambo hilo halikubaliki misikitini na makanisani. Kujaribu kuuliza swali kiongozi au mchungaji au msemaji, pengine unaweza kuambiwa unamkosea heshima, lakini hapa Mungu amesema tuulizwe maswali kuhusu kile tulichohubiri. Petero wa kwanza 3 ndio sura, 15 ni aya. Hivyo ndivyo Mungu anasema tuulizwe maswali, leteni hoja zenu, tuwe tayari kuulizwa maswali. Isaya 41:21. 41 ni sura, aya ni ya 21. Mlete maswali yenu, mlete hoja zenu, Tukaweze kuzijibu, maana Mungu ametuambia tukazijibu katika Petro wa kwanza sura ya 3 aya ya 15. Ili mradi tu hautoki nje ya mada ile ambayo iko mezani kwa siku ya leo. Unaona? Alafu kisha kutoka hapo tutaendelea. Bwana Yesu Kristo na asifiwe sana. Ukiwa na swali kuhusu mada hii au ukitaka kunifikia baadaye uniulize swali, simu yangu ni 0711 200 606. 0711 200 606. Yaani 0711 200 606. Hiyo ni simu ya kuuliza maswali au kutaja chochote unataka kutaja hapa au kunifikia kwa njia yote ile. Bwana Yesu Kristo na asifiwe sana. Kuwa na kalamu, kuwa na karatasi, maana sasa tumeingia kwenye maandiko. Na kwa kawaida huwa ninaanza na nukuu kutoka kwenye Biblia. Naomba nianze katika Wakorintho wa pili, na nimeanza Wakorintho wa pili sura ni ya 11 aya ni ya 13 na 14. Inasema hivi, aya hasa nikianzia 14, na wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza akawa mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza vivyo hivyo wakaonekana kana kwamba ni watu wema, kumbe sivyo. Na ndio majini yako na uwezo wa kujigeuza, yanakuwa paka, yanakuja kama mwanamke mrembo, kama mwanaume. Unaona, yanakujia kama mbuzi, kama kondoo. Unaona, yanajigeuza, yanakuwa kama mwanaume ambao ni smart sana, amevalia suti na tai, kumbe ni jini. Lakini wewe ukiwa hauko katika roho utaweza kugundua ili ni jini. Unaona? Na kwa hiyo kuna watu wengi Mungu alisema katika Mathayo 24:24 na Mathayo 7:15 watakuja siku hizi za mwisho wakijifanya wao ndio, wao ndio, kumbe sio. Na wataleta furugu kama hizi za kusema Isa ndio Yesu, ndio waweze kupoteza watu. Na kwa hiyo katika mada hii tunasema Isa sio Yesu. Hata wakijigeuza namna gani wakae malaika wa nuru, ni uongo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Mtu yeyote Muislamu asijaribu kukuthibitishia ya kwamba eti tunaabudu Mungu mmoja, Allah ndiyo Jehova, ingawa hiyo ni mada siku nyingine. Usikubali, maana miungu ni wengi katika ulimwengu. Wakorintho wa kwanza 8:6, miungu ni wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, haitwaye Jehova. Usikubali. Ya pili, usikubali Muislamu yote anakuambia Yesu ndio Isa, maana hao ni wawili tofauti. Usikubali Muislamu anakuambia ati kizazi cha Waislamu kimetokana na Ishmaeli, ati aliyechinjwa, aliyetolewa kafara. Huo ni uongo, maana ushahidi upo katika vitabu vyote viwili. Unaona? Hivi sasa tunaanza kwa mambo ya kuzaliwa kwa Yesu. Kuzaliwa kwa Yesu. Tunaanza kutoka foundation, msingi ya kuthibitisha kwamba Yesu sio Issa bin Mariam. Katika Mathayo sura ni ya kwanza, huo ukiandika aya ni ya 18 hadi 23. Na kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Naomba usikie. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Nitawasomea kuzaliwa kwa Issa bin Mariam kulikuwa vipi, ndio ulinganishe kulikuwa vipi na wapi. Lakini kwa huyu Yesu Kristo kuzaliwa kwake kulikuwa hivi.
Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, mwanaume anaitwa Yusufu, kabla hawajakaribiana, Qurani huwa inakuita kuingiliana. Kabla hawajakaribiana au kuingiliana, Mariamu alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naomba ushikilie hiyo tu, shikilia hiyo tu. Aya 20. Basi alipokuwa akifikiri hayo Yusufu, Mariamu, samahani, alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, Yusufu mwana wa Daudi. Unasikia hiyo? Yusufu mwana wa nani? Wa Daudi. Usihofu kumchukua Mariamu mkeo. Huyu Mariamu mkeo usihofu kumchukua, kwa maana mimba aliyo nayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hiyo nataka usikie. Hiyo nataka usikie. Nataka nisome aya nyingine kabla sijaenda kwa Qurani. Katika Luka, kitabu cha Luka sura ni ya kwanza aya 26 inasema hivi: na mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Galilaya iko wapi? Pande wa Israeli. Mji unaoitwa nani? Unaoitwaje? Unaitwa Nazareti. Unaona maneno haya? Naomba maneno uya bold and underline, uyazingatie, yani zingatia maneno mawili, Galilaya, Nazareti. Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, na huyu Yusufu alikuwa ni wa mbari ya Daudi, na jina lake huyo bikira ilikuwa ni Mariamu. Aya 28, akaingia nyumbani. Naomba nyumbani usikie, akaingia nyumbani. Jibrili huyo malaika ameleta ujumbe, akaingia wapi? Nyumbani kwake, akasema, akamwambia nani? Akamwambia Mariamu, salamu we Mariamu uliyepewa neema na Mungu, Bwana yu nawe. Wewe umesikia maneno hayo? Umesikia maneno hayo? Na upande sasa wa Qur'an unasema nini? Naomba usikie. Naomba usikie. Katika Qurani Suratul Maryam, yani sura ya Mariamu, sura hiyo ni 19, aya ya 16 hadi 19. Naomba nirudie. Kwenye kitabu cha Qurani sura ni ya 19 aya ni ya 16 hadi 19, inasema hivi: namtaja Mariamu kitabuni umu alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti wa Maka kule Uarabuni. Yaani huyu anayemwita Jibril wakimaanisha ni Gabrieli aliyetumwa kwa Mariamu. Unaona? Hapo hatajwi. Lakini Mariamu mwenyewe huyu mamake Issa bin Mariam alipofikia kuzaa alikwenda nyuma ya msikiti wa Maka chini ya mti wa mtende, na akafanya nini? Akakaa upande wa mashariki wa msikiti wa Maka Uarabuni. Naye mwingine alikwenda wapi? Alikuwa wapi? Galilaya, mji ambao unaitwaje? Nazareti. Tofauti hizo mbili. Huyu mmoja Issa bin Mariam aliyekwenda chini ya mti wa mtende nyuma ya msikiti wa Maka alikuwa ni Mwarabu wa kabila la Kikureshi.
Unaona, huyu naye mwengine upande huu alikuwa ni wa mbari ya Daudi, Mwisraeli, Myahudi. Umesikia tofauti ya tatu? Huyu mmoja ni Mwarabu wa mbari ya Kikureshi aliyeishi wapi? Karibu na msikiti wa Maka Uarabuni. Alipowadia kuzaa akafanya nini? Akakwenda nyuma msikiti wa Maka, msikiti mkuu, chini ya mti wa mtende. Unaona, huyu mwingine alipokaribia kuzaa alikwenda wapi? Kwenye ori la ng'ombe, maana siku za kuzaliwa mtoto zilifika wakati walikwenda katika chanzo cha mbari ya Daudi ili wakaweze kuhesabiwa, the first census, hesabu ya watu. Alafu wakakosa chumba akiwa na mume wake Yusufu, wakaenda katika ori la ng'ombe, huyo akazalia hapo. Huyu mwingine alizalia wapi? Nyuma ya msikiti wa Maka, chini ya mti wa mtende. Aya 17 katika sura hiyo ya Mariam. Na akaweka pazia kujikinga na watu. Ye mwenyewe akajiwekea pazia huyu Mariamu mamake Isa, akaweka pazia jikinge. Unaona, Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu. Anajikinga, akaweka pazia ajikinge na Mungu anaoitwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, asimuone. Unaona, nijiepushe naye. Unaona, yaani huyu alikuwa anajiepusha na Mungu wake anaitwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaona, lakini mambo haya yote yalitendeka nyuma ya msikiti wa Maka. Lakini huyu mwingine alipokuwa akizaa kwenye ori la ng'ombe, hakuna chochote ambacho kimeandikwa aliweka pazia kujikinga na Jehova au na Allah. Hakuna. Ya nne hiyo. 19 ikasema hivi, malaika akasema, ni kuhusu Isa. Sasa ni kuhusu Isa. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako, nimekuja ili nikupe mwana mtakatifu. Huyu malaika amemwendea Mariamu akiwa ameweka pazia aanze kuzaa nyuma msikiti wa Maka, chini ya mti wa mtende. Wakati anaweka pazia jitayarishe kuzaa, naye malaika anaitwa Jibril akamtokea akamwambia, nimekuja ili nikupe mwana. Yaani anampa mwana wakati wa kuzaa. Utabiri wa atazaa, yani haupo, lakini amemjia wakati anazaa, anamwambia nimefika hapa, mimi ndio Jibril, nimetumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nimekuja ili nikupe mwana, tena nataka nikupe mwana mtakatifu. Unasikia hiyo tofauti ya nne? Utabiri wa Isa haukuweko, hakuna popote umetajwa, lakini wa Yesu Kristo hata kwenye manabii wa kale wale wa zamani wakina Isaya na wengineo wametabiri huyu Yesu atakuja kuzaliwa, lakini Qurani hakuna pahali imetaja Issa bin Mariam atakuja kuzaliwa. La tano hilo, utabiri wa kuzaliwa kwa Yesu tunaopata katika kitabu cha Isaya sura ni ya 9 aya ni ya 6. Naomba nisome kwa sababu ya wakati, kwa sababu hii video iko karibu kwisha, ndio twende ya pili, toleo la pili. Inasema hivi: kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maneno hayo yameandikwa na nabii wa zamani aitwaye Isaya hata kabla Yesu hajazaliwa.
Maneno hayo ni ya zamani kabisa, maana Mungu aliyapitisha kwenye manabii wake. Lakini ukiangalia upande wa Qurani, hakuna popote utabiri kama huo kuhusu Issa bin Mariam umewekwa. Malaika anatokea tu Miriamu anapoanza kuzaa akiwa nyuma ya msikiti wa Maka chini ya mti wa mtende. Unasikia? Kwa hiyo itakubidi uanze kutofautisha. Hawa si mtu mmoja hata kidogo, na wala usithubutu kufikiria ni mtu mmoja, ni wawili tofauti. Na kwa nini Waislamu wanajaribu kujipenyesha waseme ni mtu mmoja? Ili wakaweze kushinda nia zako, akili zako, na kukuonyesha kwamba unapoingia Uislamu hauendi mbali na Ukristo. Maana wanaotajwa hapa wanatajwa hapa. Maana Qurani haiwezi kusimama pasipo kunukuu Biblia. Lakini Biblia haifahamu chochote kuhusu Qurani. Maana Qurani imekuja juzi juzi. Waislamu wamekuja juzi juzi. Juzi juzi. Na ukitaka kujua hayo angalia Suratul Bakara, sura ya ng'ombe jike ya rangi ya manjano. Aya ni ya 62. Inasema Waislamu wamekuja juzi juzi. Na mambo hayo yamekuja juzi juzi. Imani yao imekuja juzi juzi. Kitabu chao, Mungu wao, mtume wao, yote ni ya juzi juzi. Angalia Suratul Bakara, sura ya ng'ombe jike ya rangi ya manjano, aya ni ya 62. Lakini Qurani hiyo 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 inasema Wakristo na imani yao, wao ndio wa mwanzo kabisa na ndio waliokuja kwanza kabisa kabla hawaja kuja kuwafuatilia. Na hiyo iko katika sura ya 62 Qurani, aya ni ya 3. Na hiyo ni Qurani inashuhudia kwamba Isa amekuja juzi juzi na Waislamu. Lakini Wakristo hahitaji Yesu kwa hiyo sura inataja Wakristo walikuwa wa kwanza, na Wakristo ni wanaomfuata Yesu. Wewe unaelewa mambo hayo? Kwa hiyo Isaya kamtabiri Yesu, na wakati anamtabiri hakuna kitu kama Uislamu, hakuna mtu kama Muhammad, hakuna Mungu kama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati Nabii Isaya anatoa unabii wa Yesu Kristo kuzaliwa. Hayo naomba usikie hayo. Hayo naomba uyasikie. Maana kutoyasikia ni kwanza kuwaunganisha ni kama mtu mmoja na si mtu mmoja. Naomba nisome aya mbili kisha nimalize hii video tufunge, maana tuna toleo la pili, mwendelezo wa kulinganisha Issa bin Mariam wa Quran na Yesu Kristo wa Biblia. Katika Qurani, Suratul Imran, sura ya Imran, Imran alikuwa ni mzazi wa Mariamu. Aya ni 59, 359. Sura 3 Imran, aya ni 59. Inasema hivi, naomba usikie hiyo. Nina nukuu kutoka kwenye Qurani. Inasema hivi, bila shaka hali ya Issa bin Mariam, naomba usikie hivyo, kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kama hali ya Adamu. Maana Adamu aliumbwa kwa udongo kisha akapulizwa uhai, akaambiwa kuwa, kisha akawa. Naomba tuzungumzie hilo. Hilo lina uzito kabisa. Qurani hapo imesema hali ya Isa wanaomuita Yesu ni kama ile ya Adamu. Maana tunajua vizuri kabisa Adamu aliumbwa kwa udongo kisha akapuliziwa uhai. Lakini Yesu Kristo hakuumbwa kwa udongo. Maana Yesu Kristo amekuwa na Mungu toka zamani. Biblia inasema Mungu alimzaa. Yaani akamzaa si kwa tendo la ndoa. Yesu Kristo alichipuka kutoka mwilini wa Mungu muumba mbingu na dunia. Na kwa neno hilo tukasema alimzaa. Maana Mungu wetu si lazima awe na mke ili aweze kuzaa. Unaona jinsi Qur'ani inavyosema katika Suratul Maida, Sura ya meza iliyoandaliwa chakula, sura ya 5 aya 75 inasema Yesu, Mariamu hawafai kukaribia kuitwa jina la Mungu kwa sababu wanakula na kwenda chooni. Basi bila shaka ni miungu gani hao wanakula na kwenda chooni? Unaona? Na Qurani yenyewe inasema Mungu hawezi kuzaa pasipokuwa na mke. Hiyo ni sura ya Wanyama, sura ya 6 aya 101. Inasema inawezekanaje Mungu azae bila mke? Hiyo ni Qurani. Mungu hawezi kuzaa bila kuletewa mke wafanye tendo la ndoa. Hivyo ndivyo Qurani inavyosema. Maana Mungu wao ni lazima azae kwa mke, Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala si matusi. Ni kwa mujibu haya hiyo sura ya Wanyama, Suratul Anam, sura ya 6 aya 101 inasema Mungu anaitwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuzaa pasipo mwanamke, lakini Mungu Jehova anazaa kwa mujibu wa neno kutoka kinywani mwake. Aliposema Yesu na achomoke kutoka mwilini wake, tangu mwanzo wakakaa pamoja naye. Yesu hakuchomoka eti kwa sababu Mungu alifanya tendo la ndoa na mwanamke ili Yesu apatikane, Yesu Kristo. Yesu alichomoka kutoka mwilini mwa Jehova tangu mwanzo. Na maneno hayo tunayapata wapi? Katika Yohana 8:56 kuanzia 54 mpaka 58. Yesu amekuwa na Mungu tangu mwanzo, maana Mungu ana uwezo wa kujua mwisho kutoka mwanzo. Na katika hii ulimwengu hakuna chochote kilichoumbwa pasipo kutumia jina la Yesu Kristo, maana Mungu ameumba na Yesu akiwa wawili. Na ndio katika kitabu cha Mwanzo sura ni ya kwanza aya 26 inasema, na Mungu akasema na tuumbe kwa mfano wetu. Alikuwa anazungumza na Yesu, maana Yesu ako na awamu tatu: awamu ya kiroho akiwa mbinguni, awamu ya kimwili alipoteremshwa na Mungu hapa ulimwenguni, Galatia 4:4, na awamu ya tatu aliporejea tena. Unaona maneno hayo? Maneno hayo hawezi kupatikana ukilinganisha Yesu Kristo na Issa bin Mariam. Unaona? Naomba uelewe hayo. Kwa hiyo huyu Yesu, huyu Isa wa Qurani aliumbwa kama Adamu kwa udongo na akapuliziwa na Allah, Mungu anaitwa Allah. Lakini huyu mwingine hakuumbwa, alizaliwa. Yesu Kristo alizaliwa na amekuwa na Mungu toka mwanzo. Lakini huyu ameumbwa juzi juzi, huyu mwingine. Naomba upate hiyo. Nafikiri kwa toleo la kwanza inatakiwa tufike hapo, na usikose kujitayarisha tukienda toleo la pili, maana hapa ni kuchambua na kuchambua. Ukiwa na swali uliza. 0711 200 606, hiyo ndio simu. Maswali hapa yanakubalika. Hapa tumepatia watu uhuru wa dhamiri, uhuru wa kufikiria na kuuliza pasipo kugandamizwa. Ati ukiulizwa unamkosea mtumishi wa Mungu. Hapa unakubaliwa kuuliza, uandike kwenye mtandao, upige simu. Unaona? Na kwa hiyo kwa toleo la kwanza naomba tufike hapo. Usisahau kufungua toleo la pili, maana yako matoleo karibu manne matano kuhusu mada hii ya kulinganisha Yesu Kristo wa Biblia na Issa bin Mariam wa Qurani. Na wala usiwahi kudanganywa, au wote wawili ni mtu mmoja, jinsi wanavyofanya Waislamu wakitaka kushinda mioyo ya Wakristo ili waingie Uislamu. Mimi naitwa Paul Muya, mkulima. Ninawapenda sana na ninafurahi sana ninapohubiri neno hili. Tutaendelea kwa toleo la pili, Mungu akitujalia. Barikiwa na uwe na wakati mwema.